Naam, tumekutana tena siku nzuri kabisa na mzee wangu Kipepeo, nimekuja kumtembelea. Najua ulikuwa na kiu sana ya kumsikia na neno gani, maana tujakutana muda mrefu, na unasema je, mzee usikuta amepigwa kunyamaza kimya wasiliongelee lisakata, lakini ni mambo mengi yametokea hapa katikati, ndio maana tujaweza kumfikia mzee Kipepeo kwa wakati, lakini sasa hivi tumeweza kumfikia. Nadhani ulikuwa una kiu, tukae na kusubiri na kuona ana kipi cha kuzungumza mzee Kipepeo kuhusu mambo ambayo yametokea hapa katikati na kuhusu kuelekea zidi ya michezo yao na kauli mbiu yao iko vipi? Je, msimamo wao utabaki kuwa vile vile au mambo yatakuwa ni tofauti? Lakini usiache kusubscribe na kudrop your comment kwa kile kitu ambacho anaenda kukizungumza mzee Kipepeo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Salama kabisa. Mwenyezi Mungu katuzidishia leo neema ya mvua. Alhamdulillah, tunakwenda vizuri.
Tunakwenda vizuri.
Naam.
Jana mliweza kuitishwa kikao na serikali chini ya Wizara ya Utamaduni na Mawasiliano na Michezo ikiongozwa na Waziri Kabudi. Pande zote mbili ziweza kusikilizwa, lakini kila mtu akatoka na jibu lake kwamba bado tunaendelea kupigania maslahi yetu. Ni kauli ambayo imezungumzwa na Engineer Hersi. Lakini kwa upande wa Simba, Murtaza Mangungu mwenyekiti aliweza kuzungumza pia kwamba sisi tulijadili masuala ya maendeleo ya mpira. Sasa likaja swali kubwa, maendeleo ya mpira yanajadiliwaje na timu moja wakati kuna vilabu vingi vinavyoshiriki ligi kuu hapa Tanzania na vilivyokuwa vichini, na maana havipaswi kushirikishwa katika mambo hayo?
Natangulia na kucheka kwa sababu unajua hawa ndugu zetu nguo imewavulika. Na wahenga wametuambia kwamba nguo inapokuvuka, hususani hasa taulo, mbele yako kuna watoto, kuna mkweo na kadhalika, na wewe ndio unatoka bafu, likikudondoka taulo, dawa yake, stira yake ya kujihifadhi wewe ni kuchuchumaa. Lakini kama utawageukia waliokuwa mbele yako ukawapa mgongo, kisha ukainama kuokota taulo lako, basi taulo hilo kwako litakuwa halina maana, kwa sababu kile unachotarajia kukificha kitakuwa kimeonekana. Na ndo vivyo hivyo kwa ndugu zetu, hawana la kusema, taulo limewadondoka. Sasa kilichokuwepo mbele yao kinachotoka ndo hicho hicho, ili mradi kaonekana kusema. Kenda anasema kwamba tulikuja kujadili masuala ya maendeleo ya mpira. Yeye nani aje kujadili masuala ya maendeleo ya mpira? Moja. Mbili, kwa nini aende yeye kama yeye tu wakati vilabu vipo chungu mzima katika nchi hii ya Tanzania? Lakini la kusema hana. Sasa kama hana la kusema ndo likamtoka liliomtoka, lakini ndo kasema, kwa sababu kusema ni neno. Kwa hiyo katoa neno hilo linatosha. Potelea mbali mtakavyokuwa mnatafsiri nyinyi maana yake, na iwe hivyo hivyo, lakini yeye kishasema. Ukweli wa mambo, ndugu zetu wameangukia pua na aibu, hawana la kufanya kwa sababu haya mambo ndio yameshatokea na hawakutarajia kama yatatokea, yatafikia hatua hii. Kwa nini? Waliuzoea, walikuwa wanakwenda na uzoefu, walikuwa wanakwenda na desturi, walikuwa wanakwenda na kawaida. Sisi tunaweza tukafanya lolote na ndugu zetu wapo watatubeba kama wanavyotubeba. Sasa hawakujua kama kila kitu kina mwisho wake. Huu sasa ndio mwisho wake, na mwisho huu kwa yote yaliyotokea ni njia zake Mwenyezi Mungu katika kubainisha haki na batili. Sasa imefikia hatua haki imejitokeza, batili sasa inakaa pembeni. La kusema hawana. Bodi ya ligi toka walipokaa vikao vyao mpaka leo hawajatoa mrejesho wa aina yoyote. Kimya hiki sio kwamba labda la kusema hawana.
Wanatafuta waseme nini. La kusema lipo, lakini lipi? Na hilo watakalokuwa wamesema, je, litatosha? Ndio mawazo, akili inawazunguka, hawajui wafanye nini. Na sisi kama Young Africa tulisema, tunasema na tutasema. Msimamo wetu uko pale pale, si vinginevyo. Hatutacheza mpira wa ligi kuu mwaka huu Tanzania na Simba tena, labda mwakani. Hatuwezi tukawa tunachezewa chezewa siku zote, tunafanywa fanywa mambo ya ajabu ajabu siku zote. Wahenga wamesema bubu ukimwona anasema basi kwa uchungu wa mwanawe. Sasa imefikia mahala tunasema mambo tuliyofanyiwa sasa basi na tumeyachoka. Kwa hiyo msimamo wetu ni huo, nchi nzima tuko nyuma ya viongozi wetu kwa lile ambalo wao. Alafu yule mtoto Hersi, Mwenyezi Mungu amzidishie kila laheri, amvuvie akili ya kutosha, na hapo alipofikia azidi zaidi, kwa sababu kwanza ametuheshimisha sisi wanachama, sisi viongozi, sisi wapenzi na mashabiki wa mpira. Katugea heshima na hadhi kubwa sana. Tunamshukuru na kumpongeza kwa hilo, hasa pale tulipofikia wanachama, wapenzi na mashabiki kusema hatutaki sasa kucheza mpira huu, tunajua kwamba mpira wetu umekwisha, na yeye akawa pamoja na sisi kwa kuwa yeye ndio. Halafu nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua wanachama, wapenzi na viongozi wa Yanga wana uweledi mkubwa sana. Angalia jinsi tulivyokuwa furusuti, hakuna mabishano, hakuna makindano, na mimi hayo nayaombea Mwenyezi Mungu atuzidishie kila la kheri, tuwe katika umoja wetu. Ndiyo ndiyo wote, sio sio wote, hakuna huyu sio huyu ndiyo, hapana. Halafu Hersi anajua kwamba anaongoza watu, haongozi vitu, anaongoza watu. Kwa hiyo anawasikiliza watu na kujua watu wanataka nini, na kile ambacho watu wanachokitaka, hususan sisi wanachama, ndicho yeye anachokisimamia, ndiyo anachokipigania na ndicho anachokiendeleza, kwa sababu wanachama, wapenzi na mashabiki wametaka hivi, na mimi wameniweka hapa nisimamie, niwasimamie wao mambo yao, pamoja na wao niwe kiongozi wao, basi hutekeleza kama vile sisi tunavyotaka. Mungu amzidishie kila la kheri. Lakini angalia Karia, kwa sababu amekosa hikma, naweza nikasubutu kusema hivyo, amekosa hikma, amekosa busara, amekosa uweledi wa kuongoza na kujua kwamba yeye ni kiongozi tena mkubwa. Nafasi aliyokuwa nayo ilibidi awe ameithamini, na sisi tungekuwa tumemthamini sana. Lakini angalia alipotoka safari kufika airport, anateremka tu kwenye ndege, waandishi wa habari kama kawaida yao wamekwenda kumuuliza, kumtaka neno. E bwana, hapa ulipokuwa haupo limetokea neno kadha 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 kadha, wewe kama kiongozi una lipi la kueleza juu ya hilo? Angekuwa mtu mwenye hekima kama Kipepeo, basi angesema nimewasikilizeni, maswali yenu ninayo na yajali na kuyathamini, lakini mimi ndo ninarudi kutoka safari sasa hivi, sijajua nini kinachoendelea, subiri nifike ofisini, hayo yatanifikia na mimi nitayauliza, nitayajua uzito wake na uwepesi wake, kisha nitatoa tamko.
Kama kiongozi mkuu. Watu tungekuwa tumemjua kwamba katumia busara. Maana hiyo ndio busara wanayoikimbiliaga, busara ingekuwa ndo hiyo sasa. Lakini kwa kuwa busara haipo kwao, alikurupuka akasema kwamba mambo ya kitotototo, ina maana wanayoyafanya hao wanaofanya ni watoto, ndo maana yake. Akazidi kwenda mbele zaidi, akasema kwamba hatuwezi kufanya hayo mambo ambayo yaliyokuwa hayana hata akili. Maana yake sisi akili hatuna. Lakini hakuishia hapo, bado akatuelekeza sisi pakwenda, akatuambia kwamba nendeni mkaangalie sinema zenu, maana sisi ni watu wa sinema, tuachieni mpira wetu. Akamalizia kusema hivyo, yani tumwachie mpira wake. Karia kajisahau, akaona pale alipokaa amefika, lolote atafanya. Hakujua kwamba yeye kapewa uongozi haina maana kwamba ndo mwenye akili kuliko watu wengine wote. La, uongozi ni kawaida, mmoja awe mbele, mwingine awe nyuma, huo ndio uongozi. Lakini ilibidi ajue na kutafakari kwamba anawaongoza watu. Basi kama yeye hajui, asome kwa injinia, asome. Na kusoma hakuna aibu. Sisi tunachosema, mpira na Simba hatutocheza. Na kwa namna moja au nyingine, mimi binafsi nasema kwamba Simba hana makosa kwetu sisi, hakutukosea kitu chochote, isipokuwa yeye kwa mtazamo wake na kwa ufahamu wake alitoa tamko kusema mimi mpira sitocheza tena, na hakutuambia sisi, ameieleza TFF na bodi ya ligi. Sisi hakutuambia yale wala hayatuhusu. Sasa bodi ya ligi ilibidi itumie busara, itumie kanuni, aongozwe na kanuni, busara ije nyuma. Lakini yeye katumia kwamba mimi nikisema ndo mimi, kaharibu. Pale aliposema kwamba mpira utachezwa utabaki pale pale, ina maana majibu yale ilikuwa hakutujibu sisi, alikuwa anawajibu Simba waliosema kwamba hatutocheza. Sasa majibu yale yangebakia vile vile, bodi ya ligi tungeisifu, tungewapa maua yao, tungewaheshimu, tungewathamini. Mpaka saa 6 anasimama na msimamo wa kusema mchezo uko pale pale. Watu wanakata tiketi, watu wanasafiri, watu wanalala gesti kwa gharama, lakini bodi ya ligi haikujua, haikujali hasara za watu hao, hawakuwathamini watu hao waliopoteza vyao, hawakuwaheshimu watu hao waliopoteza muda wao. Ghafla akakurupuka kusema mechi nimeigailisha. Kule ni kukurupuka. Laiti hata kama ingekuwa imefikia hatua, angalia waziri mwenye dhamana ya michezo anaitwa nani huyo aliyowaita jana? Kabudi. Yule ametumia busara, yule ametumia hekima, yule ametumia uweledi. Baada ya kuyasikia yaliyojitokeza, alichofanya Aliwaita TFF, aliwaita Simba, aliwaita na Yanga.
Ndio.
Kila mmoja kwa wakati wake. Nini alitumia? Kwa nini asiwakusanye tu pamoja akawauliza wakatoa majibu? Kwa sababu alijua yule kama ni dereva, dereva mzuri. Maana dereva unapokuwa barabarani, natoa mfano, dereva unapokuwa barabarani unaiendesha gari, kuna mambo ya kuzingatia wewe kama dereva. La kwanza, umzingatie kipofu barabarani, yeye haoni na yupo katikati ya barabara. Basi wewe unayeona punguza mwendo au simama kabisa, apapachie papachie yule kipofu avuke, uendelee na safari yako. Kama ukienda moja kwa moja utamgonga. Vile vile barabarani unapotembea ufahamu kwamba kuna kiziwi hasikii, inatakiwa wewe umpigie honi pom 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 pom, lakini unamwona anakwenda tu hastuki na wala hana habari. Punguza mwendo, na kama kuna nafasi kushoto au kulia, basi tanua mkwepe, uendelee na safari yako. Huyo honi unayoipiga yeye hasikii. Kama ukichukulia kusema mimi ninampigia honi, huyo yeye hataki, ukenda ukimgonga umeua makusudi. Mtu mwingine wa kumzingatia baada ya kumpata kipofu na asiyesikia, kuna kiwete anakatiza barabara, yupo katikati ya barabara, gari inakuja. Mwendo wa kiwete katika kukatiza barabara ni mdogo sana kuliko wewe mwenye gari. Ukishamuona naye yuko barabarani, angalia sehemu gani yenye nafasi wewe upite, yeye umwache. Kama nafasi iko mbele yake, basi katiza mbele yake uondoke, au nyuma yake. Na kama itakuwa hakuna nafasi, simama ili yeye apite, kisha uendelee na safari yako, kwa sababu uwezo wa kukimbia yeye hana, kiwete maskini. Nne, kuna mwenda wazimu, akili hana kabisa. Anaweza akaiona gari inakuja na anaitizama, lakini kichaa wakati huo uchizi umemjia kichwani, anakuwa hajali wala hathamini kama ile inayokuja gari. Atakuwa anakwenda tena sikazi, wakati huo anakuja na nguo hana, yuko uchi, kuthibitisha uchizi wake. Sasa ukimuona namna hiyo, simama, muache apite, uendelee na safari yako. Hizi ndiyo kawaida na desturi na uweledi wa dereva. Kadhalika Kibudi kaangalia na kayasikia aliyoyasikia, akawaita wote, hakuwaacha TFF, bodi ya ligi, sijui Simba, Yanga, lakini akafikiria, akagundua hawa katika kuwauliza, nimuulize kila mmoja kwa wakati wake, itakuwa bora zaidi kuliko kuwauliza wote pamoja, kwa sababu kila mtu ana akili yake pale. Akawaita Yanga, akawauliza kwa wakati wake, akayapata kutoka kwa Yanga yaliyotoka. Akawaita Simba kwa wakati wake, akawauliza, akayapata aliyoyapata kutoka kwa Simba. Akawaita TFF, akawauliza, akayapata aliyoyapata kutoka kwa TFF. Kadhalika akawaita bodi ya ligi, nayo ikawa kama hivyo. Pale kakusanya yote, lakini angalia, yeye ni mtu wa serikali, kasema mimi nimekuja si kwa kutoa maamuzi, mimi nimekuja kwa kusikiliza tatizo nini. Mimi sio mtoaji maamuzi. Kwa nini alikwepa pale akasema yeye sio mtoaji maamuzi? Yeye ni serikali yule, na serikali haiingiliani na mambo ya mpira. Kwa hiyo asije akaharibu mpira wetu kwa kuingilia siasa au serikali kati. Lakini hayo Karia kashindwa kuyajua, kajibu alivyotaka.
Na watu yamewakaa masikioni na tumekasirika kutokana na majibu yake, hatukuyapenda. Sasa tunafikia hatua ya kusema kama mbwai na iwe mbwai. Kama itakuwa amerudi nyuma Karia na bodi ya ligi, wakaona tumejikwaa, si dhambi kwao kutaka radhi, ni uungwana mkubwa sana. Vile vile baada ya kutaka radhi isije ikawa kuwa ndo kichaka cha kujificha, hatua zichukuliwe kuthibitisha kwamba kweli tulikosea. Moja, bodi ya ligi iwe haifai kwa maamuzi yake, waache ngazi hizo, tukaimishe watu. Tunaweza pengine tukakubali hata au Simba tukarudiana nao tukacheza hiyo mechi, lakini sio kwa hawa. Hawa tumepoteza imani yetu kutokana na dalili, akili yetu inatuambia kwamba wanapenda kubeba sehemu moja na kuiachia sehemu nyingine.
Unataka kuniambia kwamba hekima alotumia Waziri Kabudi inaweza ikawapelekea nyinyi kucheza mchezo kwa busara alizotumia yeye?
Hatuwezi tukasema kwamba tutacheza kwa busara, kwa sababu yeye hakutumia busara ya sisi kutaka kucheza,
Kabudi sasa si aliwaita pande zote?
kutaka kujua nini kinachoendelea. Hakutaka kuja kutoa maamuzi tucheze, hakuja kwa hilo yeye, kataka kujua tu na kajua, kaondoka. Hakuna maamuzi aliyoyatoa na kasema wala hatotoa maamuzi yeye, bali yeye kataka kujua na kajua.
Kwa bodi ya ligi na TFF wakitoa maamuzi kwamba ikipangiwa tarehe ya dabi kama alivyotoa barua yao ya mwisho kwamba itapangiwa tarehe nyingine ya dabi kuchezwa, mtakubali kuingia na kucheza kunyang'anyia na pointi uwanjani, au ndo mtaendelea kusimamia kanuni na sheria zifuatwe?
Kabla hili kama ikiwa halijatengenezwa likatengenezeka, tutakuwa hatuna sababu ya kwenda kucheza, na tutatoa nia ndani ya nafsi zetu tuwe hatuna nia ya kucheza, na tutakuwa hatutaki kucheza. Sio kwamba tutakuwa, tunaanzia hivi sasa, hatutocheza na hatutaki kucheza. Kwa hiyo wasije wakakaa kwa kutegemea kwamba busara itumike. Busara yenyewe mbona inatumika tu kwa Yanga? Kwa nini Yanga kunapotokea jambo busara itokee, lakini watu wengine ikitokea jambo kanuni itumike? Kuna nini? Ndio maana na sababu tunakwambia kwamba hawa wanajificha katika kichaka kinachoitwa busara. Tutafanya hivi halafu tutawaita katika busara. Tumeichoka busara hiyo, busara tumeitumia na tumeipokea busara. Tumepokea busara mara ya kwanza na Simba hao hao, mlituongezea muda kinyume cha kanuni, ikatumika busara kwa kuwaheshimu na kuwathamini, tulikubali tukacheza nao. Tukatumia tena hiyo hiyo, ikatumika busara kwa Feitoto, mama yetu mpenzi wetu, kwa kuwa alikuwa bado hajawahi kusema neno kwetu, tena katumia kauli ya kusema nawaomba. Tulimkubalia kama mama, tulimkubalia kama rais wetu, tumemthamini mpenda michezo, hatukumwangusha, tukamkubalia Feitoto tukamwachia. Leo limetokea hili, itakikane tena busara. Sasa sisi tuna tafsiri kwamba kumbe wanafanya makusudi kupotosha kanuni, kuiacha kwa kutegemea tutafanya hivi, hatima yake wao Yanga wakichukua hatua tutawaita tutumie busara. Sasa busara hatutaki, hatutaki busara hata kuisikia, hatuna haja, hatuna haja.
Hamna.
Na mimi ninaweza nikawa namwambia mama yangu mzazi, Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha watu, hajawa na makosa kwetu Watanzania, sio Yanga, kwa Watanzania. Kwa sababu kama ingekuwa ana ubaguzi Mama Samia asingekuwa anatoboa mfuko wake kutoa motisha kwa vilabu kununua magoli kwa kadiri inavyowezekana, tena sio kwa shilingi 1000, toa milioni 20, milioni 10, milioni 60, milioni kadha. Zile ni pesa na zile ujue anazipatia tabu katika kuzitafuta zile, lakini anazitoa kwa kukamilisha starehe na nafsi yake na kujua kwamba sisi watoto wake tuko chini, anatugea kama msaada ili kuongeza motisha tuweze kuiheshimisha Tanzania. Sisi mama, kwa hilo tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akuandikie kila la kheri hapa duniani mpaka akhera. Lakini wasije kwa maneno mazuri, wasije kwa bashasha, wasije kwa mahaba, wasije kwa sifa kwako wakakuhendohendo, mama basi tutumie busara. Watakuharibia CV, watakuharibia CV mama. Tafadhali, sikufundishi lakini nakukumbusha kwa hilo, wasije na maneno yao mfukoni wakakwambia toa tamko mama, watu ili tutumie busara. Waambie mimi sihusiki na mpira, mimi ninapenda mpira lakini sina maamuzi katika mpira. Basi sina maamuzi katika mpira, mimi ninapenda mpira tu. Kwa kuwa ninapenda mpira ndio maana huwaga ninatoa motisha kwenye mpira, lakini sina maamuzi kwenye mpira. Hayo mambo wenye mpira wako huko huko, warudishie wenyewe mama. Sisi tutapambana nao, tutapambana nao na tutajua tunachotaka ni haki itendeke, isionekane timu fulani ifanye inavyotaka, timu nyingine iteswe, iteseke. Hilo sasa hivi tumechoka, tumechoka, tunasema kwa dhati kabisa tumechoka, hatutataka tena. Sasa ninachoogopa na ninachosema haya niliyoyasema, isije wakaja wakakudanganya danganya hao wadanganyifu, na wewe ukaja ukakubali ukaingia hapo. Kwa kusema ukweli, tutakapokuja kutoa lawama utaona tumekuvunjia heshima. Sasa tusifikie huko. Mama yetu tunakuthamini, mama yetu tunakujali, mama yetu tunakuheshimu, mama yetu tuko pamoja, mama yetu tuna imani na wewe wakati wote, na biidhinillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana na wewe hapo tunapokwenda, urudi tena hapo hapo katika kiti chako. Tunaahidi hilo, bado tunakupenda sisi, hujatufanyia makosa. Kwa nini sisi tusikupende tukakuweka hapo? Tunajivunia uwepo wako. Kwa hiyo tutakuweka hapo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapo utaendelea kukaa, lakini wasije wakakuharibia CV yako kwa upuuzi wanaoufanya wao huku, waje wakupake matope wewe. La, mama, hilo naomba nisikilize, mimi ni mdogo sana, na kama itakuwa limekukwaza tafadhali, tafadhali, tafadhali nisamehe kwa tamko hilo, lakini wallahi kwa uchungu wa uonevu wanavyotuonea hawa jamaa ndo nimeweza kufikia mahala kama hapo. Lakini narudia tena kusema mechi na Simba hatutocheza tena ligi mwaka huu.
Wazee wenu wamejibu mapigo huko, wazee wa Simba wakasema kwamba mnajisumbua tu kwa sababu siku zote ndio mpo hivi hivi. Kuna mechi za nyuma wamezitaja nyuma, pengine sisi hatujazaliwa na tukio tulikuwa hatujazaliwa. Wanasema nyinyi mshazoea vurugu kama hivi, mkitaka jambo lenu ni hivyo, na wao wanasimamia msimamo wao na watakuwa pamoja na tarehe.